Unafanya nini? Yaani, si unajua tena.
Ah, unajua nyie mamodo ni watu wakubwa sana hapa na mnategemewa sana.
Tena modo wa kimataifa, usiache neno kimataifa, okay?
Ya, ni kweli.
Tu
Nauliza kuhusu passport.
nimekutumia nne tofauti tofauti.
Passport ya kimataifa.
Ah. Usijali, tutalipa tu. Si wakinilipa mimi nitalipa. Si unajua nilikuwa nafanya kazi benki.
Kelele!
Tumechoka na hizo benki zako bwana.
Wewe kila anayetaka kuishi hapa lazima nimpime nyashi. Sio unakuja hapa na kaka kidogo ulikuwa mwembamba afu baadaye unaanza kudondeka kunenepa.
Kweli? Ha? Ina maana hujaona vyote hivi? Hujaona hili lote hili. Mbavu wewe!
Shenzi kabisa.
Nilijaribu kufanya kila kitu ili wewe ufurahi tu.
Huyu dada rafiki yake juzi alikuja hapa, akajifanya ni modo wa kimataifa, akaongea bla bla nyingi.
Mungu wangu. Nisikilize nikwambie. Hebu kwanza acha kuliko. Kama ni milioni 2 nitafanya.
Siku nyingine ukienda kwa watu usifanye unajua sana.
Yesu, Yesu, Yesu wangu. Yesu wangu.
Ah, Jasmine, mbona unapiga makelele hivyo?
Mbona unapiga
Nini shida?
Nini shida?
makelele?
Mbona unapiga makelele?
Nilisema mimi huyu ni mchawi. Jamani, kabeba kitu kikubwa hivi. Alikuwa ananikimbiza. Alikuwa anataka kuniua huyu.
Na usimwite mchawi.
Huyu ni mchawi. Nimemkuta amevaa nguo hizi hizi.
Acha upumbavu wako wewe. Yaani watu wako bizo wanakimbizana na mabegi ya hela ili wawe matajiri, wewe unasema na kukimbiza ndotoni? Kwamba sijaona matajiri wa kuwakimbiza huko?
Hebu acheni hizo jamani.
Ei, sikia, siwezi kuwa mpumbavu kama wewe mzunguka rafiki yako. Ukatembea na boyfriend.
Nini?
Tamaa tu.
Sitaki, sitaki, achana naye, achana naye.
Jasmine, mbona sielewi?
Mimi sijasema kitu hapa.
Nini kinaendelea hapa?
Usipende kuongelea mambo ambayo huyajui wewe, fanya yako. Hujui kitu wewe. Au unafikiri mimi sijui kama umetembea na bwana yake Sheila?
Samahani, nimesikia jina langu bwana yupi? Bwana yupi? Kipenzi changu. Hey, ati nini? Benki yangu. Alafu, yani eti bado umekaa hapa. Unasubiri nini wewe? Nilitaka nishangae. Kumbe ndo maana hapokei simu toka siku ile.
Jamani, yaishe. Kama bado ningekuwa nafanya kazi benki, nisingekuwa hapa. Ningekuwa zangu ofisini, nisingekuwa nahangaika na upuuzi hapa. Watu wazima mnakuwa kama watoto wadogo.
Kelele! Nani anagonga mlango hivyo? Nani anagonga mlango hivyo tena? Huyo naye, huyo naye ashafika saizi.
Huyo nani kwani bwana? Huyo naye bana
Mtu mmoja tu ndo anagonga
Yaani jamani,
ashafika tena sasa.
mlango hivyo hapa ndani.
Habari zenu hapo. Naendeleaje?
Vizuri.
Vibaya tu.
Aha, Jasmine wewe. Hela ulionitumia haijatimia hata kidogo. Siwezi mtumia mwenye nyumba hela nusu.
Ah, nasubiri hela ingie kwenye akaunti, nitakutumia.
Inanihusu kitu gani mimi? Hela kuingia kwenye akaunti inanihusu nini? Unalipaje hela nusu? Mimi nataka kupeleka mwenye nyumba bwana.
Unataka nikaibe sasa? Nimesema hela ikiingia nitakutumia yote. Tatizo liko wapi sasa hapo?
Jasmine, nani hajalipa kati yenu hapa? Nani hajalipa?
Huyo naye akishakujaga.
Unaye. Kumekucha jamani. Bado watu wawili. Nafikiri ni upande huu huko.
Hajalipa. Ah. Wewe subiri kwanza wewe. Unaongea tu hapa. Sio kwa kelele wewe.
Tatizo lako. Lakini mimi nilisema ile
Iwa si kwamba si hatutaki kulipa.
Haya, niambie sasa utalipa lini?
Kwenye mwezi wa pili hivi, kama watatu.
Kelele. Nitalipa, nitalipa, nitalipa. Hamuoni hata aibu. Nisikilize mimi, sitendekeza upuzi tena, nakwambia ukweli kabisa hapa.
Wiki iliyopita hamjalipa. Hela hiyo hiyo wiki iliyopita hamjalipa. Hamjalipa kodi. Wiki hii pia hamjalipa. Na deni inazidi kuwa kubwa tu.
Wewe anaongeongea sana jamani.
Kama hamna pesa kuishi mjini, rudini kijijini kwenu mkalime viazi. Sasa mnasumbua sumbua tu mjini hapa.
Makubwa mimi jamani.
Hey.
Mimi nilokuwa naishi kwenye nyumba ya vyumba vinne, leo hii nimeakanyaga jamani mwenzenu. Nimeingia kwenye nyumba gani hii? Mimi nilikuwa nawapeleka watoto wangu shule mwenyewe. Baada ya hapo nilikuwa naenda zangu kufanya kazi benki.
Kelele!
Njoo hapa. Kwa heshima yako njoo hapa mwenyewe. Sogea bwana, njoo shuka hapo kitandani basi wewe.
Wazee wengine bwana, yani I don't like kabisa hizi tabia.
Hebu sogea mimi nipite hapa. Sogea huko bwana nawe usikia au? Hebu toka nipite nipishe. Nenda bwana katusaidie kulipa hilo deni. Nani kakwambia nataka kulipa madeni ya watu hapa? Silipi deni la mtu. Kila mtu atapambana na hali yake mwenyewe. Mmekaa hapa mnategemea mimi niwalipie madeni? Hivi nyie mna akili kweli?
Ujitazame kwanza wewe. Angalia kwanza. Mtu kama wewe na miaka karibia 50 bado anaboga boga tu. Panganga mengi sana. Ebo, haya sogea hapa hivi uone aibu hata kidogo. Eh? Uone aibu? Uone aibu na kuuliza hata kidogo tu haya una. Hebu. Yaani nikikuona tu naona miaka 50 huyu hapa. Nikikuona tu naona miaka 50.
Nitalipa, nitalipa kweli.
Haya sasa funga domo lako. Wiki iliyopita hujalipa. Kodi wiki iliyopita tunao hujalipa hata kidogo. Wiki hii hivyo hivyo tena. Wewe mtu gani sasa?
Jamani, si nitalipa.
Kwani unatumia nini kununua nguo zako wewe? Ah. Na.
Nitalipa ni kwa sababu tu nilikuwa na
Ah, wewe kelele bwana. Afu wewe. Njoo hapa wewe. Wewe ndio nakulaumu sana kwa sababu unajifanya Kardashian kabisa humu ndani. Cheki kwanza ulivyobinuka binuka binu. Umebinuka tu.
Jamani.
Sogea hapa, sogea bana wewe. Unaogopa nini? Kwa nini hujalipa?
Sio kwamba hela nilikuwa sina, hela nilikuwa nayo eh. Lakini wiki iliyopita nilipata mteja, nikamkopesha hela akalipia hoteli. Sasa ndio hivyo, unataka mimi nifanyaje? Nitakupa hiyo hela.
Umeshakuwa mtu mzima sasa. Kuna vitu vingine acha. Umeshakuwa. Lipa kodi ya watu. Wewe unajifanya mdogo tu, unatembea na watoto wadogo wadogo, wadogo wadogo tu, wadogo wadogo na wapa tu.
Bwana nawe usinichoshe bwana. Sishakwambia hata.
Wewe vipi bwana? Tulia, unatoa vitu unaachia achia tu vitu namna hiyo kweli?
Nimekusikia.
Ah, jitunze kidogo vitu vyako. Kaa hapo.
Sishakusikia basi.
Sogea hapa. Ebo, mwangalie vitu hivi.
Sasa nikae wapi?
Simama hapa wewe.
Nisimame wapi? Ah.
Simama, nimesema simama hapa. Ebo.
Nisimame wapi? Hebu sogea basi hapo nipite na wewe.
Kwani mimi nimekuzuia nini jamani? Jamani.
Na wewe kaa pale.
Yaani humu ndani hamwezi vimbweka.
Na wewe mstafu wa benki, hebu simama hapa.
Hebu
Alafu nyie ndio
Wewe,
yani
mnafanya tuonekane hapa.
sikilizeni. Kesho kama msipolipa hiyo pesa, kesho asubuhi nitawatimua wote humu ndani na waambieni asiyelipa taondoka hapa.
mnapiga kelele, yani muda wote ni kelele kelele, hata kupumzisha hata kidogo. Yaani kichwa kinaniuma.
Nikiwa naongea kelele ni kimya nyie kenge. Ebo, so mnakaa mnaongea tu hapa fuera mvipi mnakaa kaa tu.
Mimi ndio maana nishasemaga masuala ya nyumba.
Unanichokoza?
Sasa Jasmine, kusanya hiyo pesa.
Mimi ndio maana nishasemaga masuala ya nyumba za kupanga.
Kwani hamwezi kutulia basi na nyinyi bana? Halafu na wewe umejichora matatu hapa.
Kwani mimi nimefanya nini bwana?
Nini wewe na wewe? Unajua kwa nini nakuonea sana huruma? Hiyo tatu yako siku maziwa yakishuka sasa. Wewe si unaona sasa hivi saizi yako hivi? Si unaona saizi yako hivi? Yakianguka hayo maziwa hiyo tatu inaanguka kwa mamba.
Wewe mzee usinizoee.
Nakwambia kabisa yani, utaona huruma.
Nitakubadilikia kabisa.
Haya Jasmine, sikiliza. Umeme unakaribia kuisha. Unanielewa? Sasa naomba buku ya umeme. Ndiyo, sio mnajisonya sonya tu. Ah. Na wewe buku ya umeme sasa.
Mimi ya mara yangu haifanyi kazi saizi.
Ah. Kela. Ngoja, hebu njoo hapa.
Jamani huyu mzee mimi sipendi jamani.
Njoo hapa wewe na minywele nywele yako kama tembele hii.
Jamani wigi langu wewe baba jamani.
Oh.
Jamani.
Oh, hebu ngoja kwanza. Wale wadada hapo jirani wamesema wigi lao hawalioni. Si ndio hili jamani sasa? Au kitu gani kingine?
Hamna, hilo wigi langu nimenunua mimi kwa hela yangu. Wewe unaongea nini?
Ah.
Jamani. Si ulisema umenunua ile wigi 250,000 wewe jamani?
200,000. Sasa mnabisha.
Yaani sikiliza, sikiliza wewe. Na pia haki ya Mungu na hapa kama hujaiba hili wigi, baba yangu afe nasema afe.
Mlikuwepo?
Usiseme na wewe.
Na mimi afe.
Wewe baba yako alishafariki tayari ukiwa mdogo. Labda utuambie kama alifufuka akafa tena. Akafa tena, akafufuka, akafa tena. Sasa sikilizeni kwa sasa sio unakaa tu kazi kuiba mawigi tupo mbele mbele tu, alafu unajichochora matatu mwilini, manguo yako mafupi mafupi.
Haikuhusu, hii ni fashion.
Unakuwa kama vile tududu gani sijui. Angalie kwanza. Vitu vingine angalieni, cheki sura lako sasa. Yaani mimi nakwambia ukweli. Akitokea kijana akavuta. Akavuta kweli hayo maziwa yakaanguka sasa.
Babu, hebu niache, achana na maziwa yangu.
Utaona yatageuka mamba hayo maziwa, nakwambia kweli. Ebo, ujinga tu. Hauna lolote. Na wewe nipe hiyo buku ya mwezi uliopita.
Kwani si nimekwambia miamala yangu bado haijasoma au shida ni? Jasmine, wewe si unajua mimi huwa sitembeagi na hela jamani. Sasa huyu mzee asichore kitu gani?
Hebu ongea naye basi, ikiwa sawa mimi nitamtumia.
Wewe hamna shida, hamna shida, hamna shida, twende pale tukaongee vizuri. Na nje keleleni. Hamna shida, twende pale nje kuna wakala tukaongee vizuri akakutolea hela.
Wakala gani mpuuzi tu yule, nimeshakwambia nenda nitakutumia hela. Shida nini lakini? Wewe unataka tufike pale aanze kusema mtandao, oh sijui unasumbua, oh sijui nini. Hebu nenda, nimekwambia nitakutumia. Na kwa taarifa yako sio shida zangu. Huyo wakala nimewachia juzi 10,000 hapo.
Wewe unasemaje? Yaani wewe umeacha hela kweli kwa wakala 10,000 kabisa uache. Wakati nakujua nakunywa maji ya kandoro ya 50 50 yale. Watu wote hapa watashangaa. Na wewe? Ah, hapana kwa kweli. Haiwezekani kwako bwana.
Hizo sio shida zangu. Nimekwambia nenda nitakutumia hela yako. Makelele kelele ya nini? Tupunguze fujo hapa.
Wewe na wewe acha kuchekacheka, leta hela hiyo bwana. Leta hela. Wewe sogea hapa kwenda kule. Kwenda sogea. Ibonge matata wewe, toka hapo. Mwangalie kwanza. Mwangalie kazi vitumbo tumbo kujifunga funga matumbo tumbo tu. Alafu kazi kusimama simama ulipe kodi ya watu.
Babu nawe usiseme
Ya kudai kodi ameshakushinda sasa, umeshaanza
Ulipe.
unataka.
kuingia kwenye miili ya watu, si ndio?
Nini
Hebu nenda, tumeshakwambia tutakutumia.
Waangalie kwanza. Nini? Endelea kutingisha hayo manyonyo taanguka nakwambia. Wewe lete hiyo buku basi.
unataka maziwa au nini?
Lete.
Kwanza, ukiwa unaongea na mimi, usio unaongea kwa hasira, okay? Show some respect.
Yaani ungekuwa unajua nisivyowapenda watu wanaongea kile Kiingereza cha. Sio hapendi. Jasmine hujamwambia huyu kama sipendi anapoongea huyu.
Shoga yangu,
Sipendi.
Sasa unakasirika nini?
Kiingereza hapendi, hakipandi kabisa.
Unakasirika nini?
Sio kama sipendi. Sio kama sipendi.
Samahani kaka, embu kuwa mstaarabu basi.
Huyo ndo kawaida yake huyo bwana.
Ustaarabu? Ungekuwa mstaarabu ungekaa hapa kiburebure tunashindwa kulipa kodi alafu unasema staarabu. Hela iko wapi sasa?
Sikiliza. Kama nilivyokuambia.
Nyamaza wewe. Kazi kuiba mawigi ya watu tu.
Mbona wigi?
Mbona wigi?
Yaani na nyie hamna dogo, muda wote wigi wigi.
Muone huyu.
Ah, kwani hamwezi kunyamaza?
Mtazame.
Yaani mnaongea, mnaongea.
Miaka mingapi umekuwa ukiiba vitu vya watu wewe? Hebu sema ukweli.
Yaani watu wengine sijui mpoje bwana.
Sema.
Bwana, kama umeiba tusiseme mwizi.
Yaani watu wengine muone na huyu, muone na huyu.
Kwani uongo? Mwizi.
Muda wote una kazi unashupalia shupalia tu mambo.
Hilo lizi lione msichana mzima mwizi, acha wizi, acha tukwambie ukweli. Ukweli tunasema.
Okay, okay. Na wewe unasemaje?
Na wewe tumeshaongea na wewe tu inatosha sasa, uende sasa.
Unasemaje?
Na wewe unasubiri nini? Si uende tupumzike.
Sasa sikilizeni watu. Naomba hiyo buku sasa.
Nimejaribu kuongea na wewe kistaarabu, lakini inaonekana unapenda sana kubishana na wanawake.
Ish. Aish. Yaani wewe.
Nisikilize, mimi sipendi mwanaume ambaye anaongea sana.
Aish.
Unaongea sana.
Uongei kwa sababu hujui kuongea Kiswahili. Hujui kuongea Kiswahili wewe.
Hapana, watu ambao hawasafishi meno.
Sema meno. Sio meno, meno.
Kwani si ni Kiswahili? Nilitaka kumtumia pesa, lakini dola ikawa imeshuka sana. Kweli ilikuwa 1800, lakini sasa hivi ni 1400. Kama uamini basi twende hapo.
Sasa wewe endelea. Ukimaliza haya mahesabu yako utaniambia hapa. Wewe njoo hapa. Njoo hapa, nimesema njoo. Tulia kwanza. Simama hapo hapo kwanza. Nitakukata kofi wewe sasa hivi. Sasa leo mlale. Wewe leo utalala na wewe pia utalala. Ila sasa kesho nataka pesa yangu. Kesho mlali nataka pesa yangu nawaambia. Pesa mbele kama taa.